Hatimaye shule ya upili ya wasichana ya Buruburu sasa imepata afueni kwenye zogo la unyakuzi wa sehemu yake ya ardhi. Wiki mbili zilizopita shule hiyo imelalamika kwamba kampuni ya nyumba ya Metrovilla ilinyakua sehemu ya barabara ya kuingia shuleni humo na hivyo kuhatarisha usalama wa wasichana wa shule hiyo. Elvis Kosgei na taarifa zaidi.
Tunakumbana na taswira hii katika shule ya upili ya wasichana ya Buruburu.
Kama waizi hapa unasema security hapa ni mbaya.
Mvutano baina ya usimamizi wa shule hii ya wasichana na wamiliki wa jumba hili la Metrovilla umekuwa kwa muda mrefu. Na kwa kuwa sheria ni msumeno ukata kuwili, tingatinga hili lilikuwa tayari kutimiza wajibu wake. Maafisa wa utawala walifika maeneo haya ili kudhibiti hali ilionekana kuvurugika. Ghafla shughuli za kuchimba barabara ikaanza, huku wenyewe wakidhikika na kukosa sehemu ya kutokea. Haya yanajiri baada ya mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri kufika maeneo haya na kuagiza wakuu wa shule hii kuchimba eneo hilo. Licha ya hayo, wamiliki wa jumba hili wanashikilia kuwa barabara hiyo ni ya umma.
After she was denied and refunded her money back, that is where the battle started.
The government is doing its work from the Attorney General's chambers that the school land should be secured.
Baada ya kuchimbwa kwa barabara, wajenzi walikuwa tayari wakijenga msingi wa ukuta utakaozuia wenyeji kutoka nje.
That's why we want to elevate the gate on Rabai Road so that we can secure the driveway and therefore we can guard it. So that our examiners, national examiners, the parents, the children, they can walk on that driveway without any problem.
Hata hivyo, wakazi wa jumba hili wana imani kuwa mahakama itaingilia kati ili ukuta utakaojengwa ubomolewe tena. Elvis Kosgei, KTN Leo, mtandaoni.